Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika makala maalum ya ziara ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa katika mkoa wa Rukwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu aliwasili mkoani Rukwa na kupokelewa na viongozi wa chama na serikali na wananchi kwa shangwe kubwa.
Kikundi cha Nungulungu.
Kwenye ziara yake hiyo, Mheshimiwa Majaliwa alipata nafasi ya kukagua baadhi ya miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa na serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Majaliwa alianza ziara yake kwa kutembelea mradi wa maji na mazingira mjini Sumbawanga na kuweka jiwe la msingi. Ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu haikuishia hapo. Iliendelea kwa kutembelea hospitali ya wilaya ya Nkasi na kufungua wodi ya wagonjwa.
Nataka nitumie nafasi hii kwanza kutoa shukurani kwa taasisi ya kidini iliyoridhia kuunganisha nguvu na serikali na kufanya kazi kwa pamoja. Mkakati wa serikali yetu ni kuboresha huduma ya afya. Na tunaposema tunataka tuboreshe huduma za afya, maana yake lazima tuunganishe nguvu na wadau. Na nyinyi ndio wadau namba moja wakubwa sana, ambako nchini hospitali nyingi za wilaya, vituo vya afya, zahanati zinamilikiwa na taasisi za kidini na watu binafsi. Mahitaji ya afya ni makubwa, lakini tunaendelea kujitahidi ili tuweze kufanya kazi hiyo. Na wasihi watumishi, endeleeni kuwa wavumilivu. Na wasihi wale wote ambao mnasoma, jifundisheni kuwa na moyo wa mapenzi na moyo wa upendo na moyo wa uvumilivu kwa wagonjwa wetu. Nimepita maeneo mengi sana kuona na kusikia wagonjwa wanasemaje. Tunapata taarifa za manunguniko ya baadhi ya hospitali, lakini si zote na wala si kwa watumishi wote. Kazi yenu inahitaji moyo, kazi yenu inahitaji uvumilivu, kazi yenu inahitaji upendo. Kwa nendeni kwa utaratibu huo, na hiyo ndio maadili ambayo mnasomea kwenye kazi zenu.
Baadaye Mheshimiwa Waziri Mkuu alipata fursa ya kuongea na wananchi, ambapo alitoa rai kwa wananchi kulinda amani na huku akisisitiza viongozi wa dini na wazee kushirikiana na serikali.
Moja kati ya jambo kubwa linalosumbua Namanyere ni tatizo la maji. Nimemshuhudia Mzee Kesi mbunge wenu na Mheshimiwa Mipata mbunge wenu wakilalamikia huduma za maji, na hapa wamenikumbusha, lakini nataka niwaambie wana Namanyere, serikali imesikia na sasa inatekeleza. Baada ya wataalamu wetu kugundua kwamba kule chini kuna chanzo cha maji, na ilikuwa lazima ninapofika hapa nikaone kazi hiyo inaendeleaje, kwa sababu mradi ule wa bilioni 1 tumeleta milioni 500, mpaka sasa hivi tumetumia milioni 100 tuna kumi na ngapi. Kazi inaendelea mbio mbio kutengeneza lile bwawa likusanye maji ili tuyalete mjini. Maji ambayo sasa yanatumika hayatoshi mahitaji ya wana Namanyere hapa mjini. Nataka niwaambie mradi wetu wa maji huu unaweza usikamilike kutokana na tabia za watu wetu wachache wa hapa hapa Namanyere kwenye shida ya maji. Nimeenda kule nimekuta ule msitu, ile miti inakatwa na pale pana chemchemi. Kama tutaendelea kukata ile miti, ile chemchemi itakufilia mbali, maji yatakauka na mtaendelea kupata shida. Sasa hivi tunahangaika kupata maji kwenye maeneo mengi kwa sababu misitu mingi Inakatwa hovyo, na tunaokata ni sisi wenyewe ambao tunapata shida ya maji. Na hapa Namanyere mnauharibu msitu ule, watu watachoma moto, wengine wanakata miti, wengine mnapeleka ng'ombe tena huko ndani, mnaharibu uoto ule wa asili, maji yakauke ili muendelee kupata shida. Hivyo mko tayari kupata shida nyie? Mko tayari kupata shida ya maji? Mnataka maji machache yaliyopo yakauke? Kama mnataka mpate shida zaidi, mkakate miti. Lakini nataka niwaambie, serikali haitakubaliana na hilo. Hatutakubali kuona mtu yoyote anaenda kutuharibia kile chanzo pale. Umeme huku, umeme tunaotumia hauna uhakika sana, unakatika. Nilikuwa nazungumza na meneja hapa TANESCO, tunaendelea kuimarisha na tunataka pia uimarishaji huu tuwe na umeme wakati wote. Na sasa tumeanza kutoa umeme huu, tunapeleka Kibaoni, tunapeleka mpaka Majimoto na vijiji vya jirani. Serikali mwaka huu imetenga trilioni 1 kwa ajili ya kuendelea na mradi wetu wa REA awamu ya 3 ambao utaweka umeme kwenye vijiji vilivyobaki 8,000. Tunataka tuwe tumemaliza kabisa zoezi la umeme kupeleka vijijini. Afya. Najua nyie wote wilaya hii mnaitegemea hospitali ile kama hospitali ya rufaa. Nimeenda hapo hospitalini kuona hospitali ile ni ya ndugu zetu wa dhehebu la kidini, lakini sisi tumeingia ubia ili kuimarisha huduma za pale kwa ajili ya huduma za wote. Nimeenda kuona kazi nzuri zinaendelea. Najua yako matatizo, lakini na tumezungumza sasa watatue matatizo yao. Matatizo tulionayo pale ni upungufu wa vitanda, kuna msongamano. Kwa nini kuna msongamano? Tuna vituo vya afya vichache vya kulaza wagonjwa. Serikali tunataka tuboreshe vituo vya afya ili viweze kulaza wagonjwa, matibabu mengine yaishie kule kule. Lakini wamiliki hospitali wamefanya kazi kubwa sana, walitenga bilioni 6, zimejenga mradi mkubwa muwodi, wameongeza wodi yenye vitanda 72. Kwa naamini msongamano sasa utapungua na serikali itaendelea kuwaunga mkono ili nyie mpate huduma za rufaa pale.
Msafara wa Mheshimiwa Waziri Mkuu uliendelea na ziara na kufika wilayani Sumbawanga ambapo Mheshimiwa Majaliwa alikutana na viongozi wa mkoa na kupokea taarifa ya mkoa.
Niwakumbushe tu wafanyakazi wote kwamba sisi wafanyakazi wa serikali ni watumishi. Jukumu letu kubwa ni kuwatumikia Watanzania. Kila mmoja ajue kwamba wajibu wake ni kuwatumikia Watanzania. Na hawa Watanzania wako tofauti tofauti. Wewe hutakiwi kuangalia chochote, kazi yako ni kumtumikia Mtanzania bila kujali uwezo wake wa kiuchumi, bila kujali kabila yake, bila kujali dini yake. Lakini siku hizi kuna vyama vingi, bila kujali itikadi ya chama chake, ili mradi ni Mtanzania. Wewe kama mtumishi, wajibu wako ni kumtumikia. Na kwenye eneo hili tunasisitiza sana watu wabadilike sasa katika kufanya kazi. Tuache mazoea ya kila siku katika kufanya kazi, badala yake kila mmoja ajikite kufanya kazi yake vizuri na ipate mafanikio. Tunataka kila mtumishi aone kwamba anawajibika kwa kila anayemuona anapokuja kuomba msaada kwenye idara yako. Kwa mna wajibu wa kuwapokea Watanzania kwenye ofisi zenu, mnao wajibu mkubwa wa kuwasikiliza Watanzania hao kwenye ofisi zenu, lakini mna wajibu mkubwa zaidi wa kuwahudumia. Inawezekana huyu aliyekuja kuuliza kuomba jambo fulani hapo ofisini kwako si lako wewe kwenye idara yako, lakini wajibu wako ni kumwelekeza mahali pa kupata huduma.
Haya mambo matatu ni ya msingi wakati wote unapokuwa kazini. Na sisi tutawaambia Watanzania kwamba huo ndio mpango wa serikali hii, na tunatarajia kila mmoja atafanya kazi hiyo. Ni muhimu sana kuyaeleza hayo kwenu ili kila mmoja aweze kujipanga vizuri kwenye maeneo ambayo mnafanya kazi. Ndugu watumishi, najua wanaweza kufanya hayo kinyume ni wachache sana. Mlio wengi mtafanya vizuri. Kwa na mimi niendelee kuwa na matumaini nanyi kwamba mtafanya vizuri.
Siku inayofuata, ziara Mheshimiwa Waziri Mkuu ilihamia katika kijiji cha Mtowisa ambapo alifanya mkutano wa hadhara na kuhutubia wananchi.
Wanamtowisa, leo niko mbele yenu. Moja kati ya kero tulizo nazo nchini ni ukataji wa misitu. Misitu yetu sasa inakwisha. Misitu yetu yote imekatwa. Maeneo yote yamebaki kuwa jangwa. Nimetembea kutoka Muze mpaka hapa, maeneo yote haya hakuna miti. Tutegemee mito yote kukauka. Tutegemee kukosa maji. Kilio cha maji maeneo mengi kinatokana na maeneo mengi misitu yote kukatwa. Labda eneo hilo ambalo unasema halina wanyama, kwa sababu limehifadhiwa na lina miti, tuamini kwamba linaweza kutusaidia kwa namna nyingine. Lakini Mheshimiwa Mbunge, ni kuahidi tutaangalia reserve hiyo iko wapi, kama je tuna miti ya kutosha, na kama je ni lazima tuikate, ni lazima tuigawe. Maeneo yaliyobaki hayatoshi watu kuchukua kulima. Nataka tunyang'anye wenye maeneo makubwa, tuwagawie haya maeneo tuliyoyahifadhi kisheria, tuendelee kuyahifadhi ili tuweze kupata kuhifadhi ardhi yetu, tuhifadhi vyanzo vya maji, tuhifadhi maliasili. Tukiruhusu kila mahali kukata watu walime, tunaweza tukaharibu nchi yote ikawa jangwa. Mheshimiwa Mbunge, umezungumzia hospitali ya wilaya kwamba bado haitoshelezi mahitaji. Nataka niwahakikishie wananchi, swala la huduma ya afya tumelipa nguvu na msisitizo mkubwa. Hata kwenye bunge mwaka huu tumeongeza fedha nyingi sana, zaidi ya bilioni 300 kwa ajili ya kufanya huduma ya afya zinapatikana kuangazia zahanati mpaka hospitali za mikoa. Tatizo mlilonalo huko ni muhimu sana mkoa ukaamua kwa makusudi kujenga hospitali nyingine kubwa huku chini. Kutoka Muze mpaka hapa ni lazima tuwe na hospitali kubwa ili iwe rufaa. Hilo gari unalosema kupakia mgonjwa hapa kumkimbiza kilomita 85, kwa kweli kule hatafika mgonjwa, itakuwa tatizo. Lazima mkae mtafakari upya, mboreshe, mwanze utaratibu wa ujenzi wa hospitali nyingine ya wilaya. Hata tukiwa na hospitali mbili za wilaya katika wilaya moja bado sio tatizo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu alihitimisha ziara yake mkoani Rukwa kwa kufanya mkutano wa hadhara katika kijiji cha Kalambo.
Tunasogeza huduma. Huduma hizi lazima nyie ziwe na tija kwenu, na nilitegemea kungekuwa na mgogoro wa ardhi, kwa sababu ardhi hii lazima ipangwe, iwe na matumizi bora ya ardhi, wilaya nzima mpya ya Kalambo. Na tunapofanya hili ni kwa ajili yenu, na tunataka nyie muone kwamba kazi inayofanywa ni kwa ajili yenu. Kwa hiyo naamini kwa upya wa wilaya hii na kazi walioifanya ya kupima viwanja Ili kila mmoja ajenge nyumba bora kwenye kiwanja kilichopimwa. Hayo ndio masharti yetu namba moja ya wilaya mpya. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kuwahamasisha, nunueni viwanja vilivyopimwa ili mjenge nyumba palipopimwa, mpate hati. Hati hiyo itawapa tija kwenda kukopa kwenye mabenki kama dhamana. Mkiendelea kukaa kwenye maeneo hayo yasiyopimwa, hamwezi kupata tija, hamwezi kupata hati. Hati sasa hivi ni mtaji na benki imejengwa hapa. Mnaweza kwenda kukopa pale benki, na hiyo hati yako ndio dhamana yako. Na halmashauri muendelee kupima viwanja, wananchi wapate hati. Pimeni mashamba, wananchi wawe na hati za mashamba ili ziwasaidie kwenda kupata mitaji kwenye mabenki na taasisi nyingine za fedha.
Mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapa tunafikia mwisho wa makala yetu hii maalum. Hadi wakati mwingine, asanteni na kwaherini.